Hakuna mtu ambaye pengine alitarajia Young Africans kuweza kushinda goli 1-0 dhidi ya kikosi kama cha Ken Gold, lakini ndo hivyo imekwisha tokea na tayari Young Africans imejisogezea alama zake 6 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na endelea kuchanja mbuga kuelekea ubingwa wa msimu mwaka 2024-25, japo watu wengi sana walibeti na vitu kama hivyo na mikeka imekwenda ndivyo sivyo, kama ambavyo amechukizwa na kitendo hicho akiweza kuwacheka Ally Kamwe bana, ameweza kuandika chapisho mbalimbali akiweza kusema kwamba mikeka Muhindi ameweza kula mikeka ya watu ambao walibeti akiwemo wachambuzi, na miongoni mwa wachambuzi ambao pengine alitarajia mambo yangeenda safi kabisa na Young Africans iweze kushinda goli nyingi ni Edo Kumwembe ambaye ameweza kuandika wananchi wameshinda, lakini mashabiki wengi wamenuna kwa sababu ya mikeka. Hata mashabiki wa watani nao wamenuna, waliweka bao nyingi, mikeka kitu kibaya. Kiweza kuandika Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka. Inaonekana naye ni miongoni mwa wale ambao walitarajia goli nyingi, lakini mambo yameweza kwenda ndivyo sivyo na Young Africans si haba mpaka hivi sasa wana clean sheet katika michezo yote miwili ambao wamefungwa na ambao wameicheza, wakiweza kucheza michezo miwili na wakiweza kushinda yote, goli 3, si haba, wana goli 3 kibindoni na alama 6 kibindoni kwenye nafasi ya 7 kwenye ligi hii ambayo inaongozwa na Singida Black Stars ikifuatiwa na Fountain Gate na Simba Sports Club, yeye yuko nafasi ya 6 haya pale, mechi mbili, alama 6 pamoja na magoli 7. Huyu ni Simba Sports Club anafuatia Africans. Michezo ambayo inafuata kwa Young Africans ni Kino Boys Pamba pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, na hii itakuwa ni tarehe 19 Oktoba ya mwaka 2024. Mambo yako hivyo, na endelea kutufuatilia hapa nyumbani. Sisi ni HTM News kwenye kurasa zote za mitandao ya kijamii unatupata. Mimi naitwa Hosea, endelea kutufuatilia.